Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. Is another beautiful beautiful day. Na leo nataka tubonge mazee juu ya priorities, prioritizing. So tukianza na priorities mazee, I hope umesubscribe hapo hivyo kwa page yetu YouTube, Positivity Stories. I hope ume like pages zetu za social media. I hope umefollow, si ndio? Tafadhali, let's make this channel bigger so that we can share more stories. Na pia udrop comment yako hapo on what you think we should talk about and what you think we can improve on the show. Yeah? So in terms of priorities, click that like button, follow us, like our pages on social media, na tuta appreciate. Haya, prioritizing. What is it about? Kuna saying moja sahi iko famous sana, inasema mambo mengi muda mchache, and that is the reality of life. Mambo ya kufanya ni mob, eh? Na muda nao mchache sana. So what do we need to do? We need to prioritize. Lazima tupange tutafanya nini, tutaanza na nini, tumalizie na nini, sababu hatuwezi fanya kila kitu at once. So in whatever you do, you need to do what? You need to prioritize. And prioritizing should be in terms of importance. Nini ni muhimu sana yenye lazima ufanye na nini ni least important. Lazima ujue kwa life yako nini ndo the most important thing yenye lazima ufanye, ipatie priority. Those 1, 2, 3 things ipatie priority. Lakini hata hizi zingine zenye si ni least important bado ziongeze kwa list. So kama list yako iko na vitu 10, Number 1, number 2, number 3, number 4 is the most important. Alafu number 7, number 8, number 9, number 10 ndo the least important. So uko umeshajipanga. So ukifanya the most important number 1, number 2, number 3, number 4 una tick off. Na unaenda hivyo ukiendelea 5 mpaka 10. When you prioritize, hata we mwenyewe utakuwa na comfortability fulani kwa life yako, because you'll do the most important things and complete them, but then you'll also have time to do those that are not very important. But uta clear list yako yote, utapatia na checklist kwa kila kitu yenye unataka kufanya kwa life yako, and that is very important. So checklist things in your life, put them in a checklist from the most important to the least important. That way utafanya kila kitu. Kitu ingine important kwa prioritization ni ku-add a timeline na kusema hii kitu nataka kuifanya by this time, nafaa kuwa nimemalizana nayo. Ukiweka timeline, it's easier for you to work, sababu hiyo timeline pia inakulimit. Hauta take too much time doing something, utataka kumaliza before your timeline. So whatever you do, try uweke timeline kwake. Ni important sana, na hivyo utajipanga. Utajipanga. So nitakupatia example ya prioritizing. So kuna mse alikuwa na vitu kaa tatu important alikuwa anafanya. Alikuwa anataka kwenda date, alikuwa anataka kuensure ameenda game, na ya tatu alikuwa anataka kuensure amemaliza homework. Hizi vitu zote tatu anataka kufanya on the same day. What was the most important thing for him to do that day? Alisema kwenda hiyo game ilikuwa the most important thing for him, na bado alikuwa na date na bado alikuwa na homework. So akasema venye atajipanga ni hivi, anataka kumake sure amemalizana na homework, juu hiyo ndo kitu itambog down. So akasema nitamaliza hii homework by this time. So unaona mpaka timeline, nitamaliza hii homework by this time. After that nitaenda game, na nikienda game either nitaenda na dem yangu ama nitaenda na after game ndo tuende date. So game itaisha by this time. After that tutaenda date kama tutaenda pamoja, ama nitaenda nimchukue tuende date. Atamaliza hizo vitu zote tatu sababu ya kujipanga. So it's very important for you to prioritize things in your life.
and to give them timelines of when you should complete them. Na hivyo tutakuwa na a positive time, tutakuwa na positive life, na tutafanya kila kitu yenye tutakufanya. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini tukiprioritize tutapata mbinu ya kufanya most of the things we want to do in life. Hiyo ndo positivity message ya leo. Prioritize majamaa, tafadhali. Na hope venye nili request at the beginning, tusha like pages zetu pale social media, tushazifollow na pia tumesubscribe wapi pale YouTube. Tafadhali, kabla nimalize hii clip, tafadhali click tu hapo, click hapo, tafadhali click hapo maze, click hapo. Thank you very much. Positivity always. And God bless. Peace out.